Simu upokei.
Kwanza nani kawaambia hapo? Nani kawaelekeza hapo?
Ah, tutafanyaje sasa?
Tumejaribu kufuatilia. Hapana, hapana, hapana. Mimi sina mpango bwana, hapana.
Kidogo tu, kidogo. Kidogo, kidogo.
Tunataka tusikie neno lako mheshimiwa.
Jamani, alizeni. Wazima gani? Wazima kabisa. Mambo? Na nyinyi ni si mko hapa? Ah,
Tulitaka tusikie neno lako baada ya jina lako kukatwa siku ya jana.
kukatwa, no. Kwanza kwenye CCM hakuna hii dhana ya kukatwa, huwa haipo. Ni either umependekezwa au umeteuliwa. Kwa sababu kukatwa maana yake ni kwamba wewe kuna nafasi ambayo unastahili na ni ya kwako, kwa hiyo umekatwa. Wakati unapoomba nafasi hizi wote mnakuwa mko sawa, yani hauistahili. Kwa hiyo kama alivyowahi kusema mwenezi wetu, hakuna idea ya kukatwa. Kwa hiyo ni hukupendekezwa au hukuteuliwa. Kwa hiyo sisi hatukuteuliwa. Eh bwana, hali yako? Mambo? Sio kwamba tumekatwa. Eh bwana, hali yako? Eh bwana, mbona mmevamia? Mbona tumevamia hapa? Kwanza wamepajuaje hapa sehemu? Tunatafutia riziki hapa. Kwa hilo la kwanza, hamna habari ya kukatwa. Pili. Hebu niambie ukweli. Kumbe hapa nani kawaita kwanza?
Hili jambo kubwa.
Lakini hii sehemu haijui na haijulikani na haipaswi kujulikana. Kwa hilo la kwanza, hakuna kukatwa, ni kwamba hatukupendekezwa na hatukuteuliwa. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Sasa swala la pili, tumepokeaje? Unajua kwenye CCM kuna kitu wanaita hierarchy. Yaani ngojeni kwanza. Yaani sisi kwenye CCM vikao ndio vina mamlaka ya maelekezo na maamuzi ambayo yanapaswa kuheshimika na kuheshimiwa na wanachama na viongozi. Kwa mimi kama mwanachama wa CCM na kama kiongozi nimepokea maelekezo ya kikao na maamuzi ya kikao kama ambavyo ilivyo wajibu. Na yakitoka maana yake nini? Unapiga saluti kama mwanachama mwaminifu, unasema nimepokea na unayakubali. Huwezi kusema bwana mimi sitaki, sijui nini.
Kuna maamuzi yanaweza akatoka ukasema kweli sawa ni maamuzi ya chama, lakini je, niko certified chama nimetendewa haki au kuna namna?
Kwenye masuala ya uteuzi, kwa sababu sisi ukishaamua kuwa mwana CCM maana yake unajiinamisha kwenye taratibu za chama chenu, na maana yake unapokea namna ambavyo utaratibu wa maamuzi ya kwenye chama unafanyika. Kwa hiyo kama umechukua fomu na unajua mwisho wake ni uamuzi wa kamati kuu, aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Ikitoka kutoteuliwa, maana yake unapokea na unakubali kama mwanachama mwaminifu. Kwa hiyo huwezi kutoka na kusema mimi nimeonewa, kwa sababu wakati unachukua fomu ulikuwa unajua kabisa kuna aidha kuteuliwa au kutoteuliwa. Kwa mimi nimeyapokea kwa moyo mkunjufu kabisa, na kama mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi na wajibu wa kuyahakikisha yanatekelezwa maamuzi yaliyotolewa.
Kaka, kumekuwa na za chini chini kwamba jambo hili limetokea
Jamani, mmenivamia hata sijashika pumzi vizuri.
kwa sababu wewe unaonekana una nia kubwa, sasa nia ya urais. Sasa inawezekana watu wanataka kumaliza mapema.
No, hizo ni ramli tu za mtaani. Kwa sababu kwanza muda bado sana kabisa, na kwenye chama chetu kuna kiongozi ambaye wote tunajua anaendelea, na mimi siamini kabisa kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama cha kamati kuu kinaweza kikafanya maamuzi ya uteuzi wa ubunge kutokana na mambo mengine yanayokuja huko mbele. Lakini la pili, hayo mambo yana mkono wa Mungu zaidi kuliko mkono wa binadamu. Unajua unaweza ukafanya mtihani wa form 4 ukasoma afu ukamuomba Mungu, na Mungu akaweka mkono wake na jitihada zako za kusoma. Kwenye hili mkono wa Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo sio jambo la kupania sana kulipata au kupania sana kuzuia mtu.
Kwa sababu Mungu zaidi ndo na mkono. Kwa hiyo mambo siamini hizo ni ramli na maneno maneno ya mtaani, lakini siamini kabisa yana uhusiano wote.
Hili sekeseke lote kuanzia mpaka mnachukua fomu mpaka kamati kuu inaahirishwa, vikao vinaahirisha, ulikuwa na fununu kwamba yanaweza yakukuta haya?
Hapana, unajua ukishakuwa mwanachama wa CCM unagombea, unaweka fomu, unajaza, unaenda nyumbani. Huanzi kuuliza uliza jamani kukoje huko na nini. Kwa hiyo tumeyapokea kwa kifupi. Na tutahakikisha kwamba kule kwetu sasa, na hii ni muhimu, ndio maana nimekubali hata nyie mnivamie, kwa sababu nataka nitume ujumbe mahususi kabisa kwa wana CCM wa Bumbuli. Jamani, uamuzi ndio umetoka. Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake na kiongozi wake kimetoa maamuzi, tuyapokee, tuyakubali. Tushirikiane na viongozi wetu wa wilaya na kata na matawi kuhakikisha kwamba utaratibu mzima wa wagombea walioteuliwa kujieleza na kupigiwa kura unafanyika vizuri. Kwa sababu ukivurugika, inaweza ikajengeka dhana kwamba mbunge alikuwepo kanuna kavuruga mambo. Kwa hiyo kama mnanipenda jamani, hebu toeni ushirikiano ili mambo yaende vizuri.
Na mheshimiwa, baada ya matokeo, labda ni jambo lipi ambalo limekuwa changamoto kwako na lipi ambalo limekuwa faraja?
Changamoto ya kwanza ni kueleza, unajua sisi watoto wetu Gen Z. Sasa mama yao kaenda kawaeleza yaliyotokea, hawajaelewa vizuri. Kwa wakaja, "Dad, what happened?" Kwa sasa unaanza, you know, there's this form you take and you fill. Sasa wanakutazama, and there's one meeting and there's another. Sasa yule mdogo wa kiume akasema, "So they kicked you out?" Nikamwambia yes and no. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kuwaelewesha watoto kwamba ni kwa sababu watoto wangu mimi haujui mambo ya siasa, siwashirikishi kwenye mambo hayo. Kwa hiyo hilo la kwanza, kuelezea nini kimejiri kwa watoto. Lakini changamoto nyingine kubwa serious ni, unajua mzee wangu ana miaka 88, mzee Makamba, mtu mzima, anaumwa, ana pressure. Na yeye kila siku anasema kadri siku zinavyoenda analisogelea kaburi lake. Na mzazi anapolisogelea kaburi, kwa yeye anavyoona, anataka watoto walioacha awaache katika kiwango cha mafanikio. Kwa hiyo akipata dhana kwamba mtoto wake kadhalilika anaumia. Sasa pamoja kwamba alikuwa kiongozi na yeye amemkuta huko nyuma, lakini kujaribu kumwambia mzee, usiwe na wasiwasi, mambo ya kawaida, hebu leta simu zako hizo, usiongee na watu, tuyapokee na kadhalika. Kwa hiyo lakini faraja pia ni message nyingi ambazo nimezipata za watu wanakutumia Zaburi 23, wengine wanakutumia dua nini, basi tunashukuru.
Kwa nini unaonekana uko na amani na furaha katika kipindi ambacho tulitegemea utakuwa na huzuni na unyonge?
Mimi ni mzoefu bwana, mimi nishakuwemo humu miaka yote na najua haya ni mambo ya kawaida na ulikuwa ni kama kwenye mpira wanasema kuna matokeo ya aina tatu, sio? Kuna kushinda, kufunga, kushinda, kushindwa na draw. Na humu pia kuna matokeo ya aina mbili, kuteuliwa na kutoteuliwa. Sasa uwezi wewe umeacha kuteuliwa alafu unalia, unalala. Lakini pia vile vile pamoja nayo, unajua sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba yametokea yaliyotokea, lakini sasa nyie mmenivamia, kwa hiyo mtabidi muendane tu na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo sasa kwa hiyo haraka haraka ikishatokea lazima akili yako uitune kwenye kinachofuatia. Sawa? Na kinachofuatia ni nini? Kuhakikisha kwamba chama chetu kinafanya nini? Kinapata ushindi. Kwa sababu sisi tumeingia kwenye CCM hii, moja ya sababu kubwa za kuingia kwenye chama ni imani na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Ukisoma katiba ya chama, mwanzo kabisa kuna azimio la mkutano mkuu wa ASP na TANU la kuunganisha vyama. Ukisoma lile azimio utaona wale wazee wanavyosema kwa nini wameamua kuunganisha vyama. Mimi nimeingia CCM mwaka 92, hiyo ni miaka 35 iliyopita. Na nilivyoingia mimi wakati ule tunafundishwa kwanza kabla ya kupewa kadi. Unafundishwa malengo, katiba yenyewe, malengo, madhumuni, imani. Kwa Kwa hiyo ndio vilivyonivutia, na ilhali hivyo bado havijabadilika. Hisia binafsi ya kilichokutokea haiwezi ikafanya unune na usishiriki kwenye kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi, na ile ilani iliyosomwa kwenye mkutano mkuu ambayo ina mambo mengi mazuri ya ustawi wa Tanzania inatekelezwa. Kwa hiyo haraka haraka limetokea hapo hapo, inabidi ujituni unatoa msaada gani. Kwa hiyo jana nimeongea na mwenyekiti wangu wa wilaya, nikamwambia atoe ujumbe kwa kamati ya siasa ya wilaya ya Lushoto kwamba mimi sasa niko tayari wanipangie kwa kadri wanavyoona inafaa katika kusaidia kwamba chama chetu kinapata ushindi katika wilaya ya Lushoto na mkoa wa Tanga kwa ujumla.
Ukihitajika kusaidia mama kwenye Rais Samia kwenye upande wa kampeni za kitaifa,
Sana sisi kwanza, ukiangalia katiba ya Chama cha Mapinduzi, moja ya kazi za halmashauri kuu ya taifa ni campaign za chama. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa NEC na wala hilo sio swali, ni wajibu. Yaani sio utashi kwamba mimi sijui, ngoja nitafikiria, hamna, yani ni wajibu na tuna hamu ya kufanya hivyo kabisa.
Mheshimiwa, sasa way forward ni ipi kwa wewe na kwa watu ambao wanakufuatilia?
Way forward ni namba moja ni lililoko mbele yetu ambao ni uchaguzi mkuu, kuhakikisha kwamba chama chetu kinashiriki na kinapata ushindi ili imani na malengo ya Chama cha Mapinduzi yaendelee kutekelezwa na ilani itekelezwe. Hilo kwa mwana CCM yoyote, hilo ndio lililoko mbele yetu. Mambo mengine unaendelea, kama ulikuwa unaangalia series hizi siku mbili umesubiri, basi kesho yake unachukua. Kama ulikuwa unasoma kitabu hizi siku mbili za eka eka umeishia ukurasa wa 98, basi leo unaanza ukurasa wa 99. Na lakini sisi ni Watanzania, ni wana CCM. Nchi hii ni zaidi ya mchakato huu. Kwa hiyo bado kuna jukumu kubwa la kushiriki kuijenga nchi yetu, kujenga chama chetu na kushiriki kutoa msaada katika maeneo mengine. Na hapa tulichoomba sisi ni kuhudumu. Kwa hiyo ukiomba kuhudumu alafu mtu akakwambia bana, hapo ulipoomba kuhudumu sisi tunadhani hautoshi. Maanake sio kwamba hakuna kwa wewe binafsi na kwenye jamii namna nyingine ya kuhudumu. Kwa hiyo kwa sababu ndani ya spirit yako kuna spirit ya kuhudumu, utatafuta namna ya kuendelea kuhudumu, kwa sababu hatuwezi kuacha kuendelea kuhudumu na kuisaidia nchi yetu na chama chetu katika nafasi na mazingira yote yaliyopo. Jamani, sasa nyinyi mmenivamia bana, yani, lakini kwanza hamkunitendea haki. Unajua mtu unabidi umwandae, sio?